Keto wa taarifa hiyo. Tusalie na maswala hayo na ni kuwa jumla ya watoto 60 waliozaliwa na wazazi wanaoishi na virusi vya ukimwi kwenye kaunti ya Kakamega wamefuzu kutokana na mpango wa kuzuia maambukizi ya mama hadi kwa mtoto maarufu kama PMTCT. Hii ni baada ya kuthibitishwa kuwa hawana virusi hivyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma, 60 hao pamoja na wazazi wao walisherehekewa wakati wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani.
Kaunti ya Kakamega ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya ukimwi duniani kwa njia ya kipekee. Kilele cha hafla hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Lumakanda, eneo bunge la Lugari, kilikuwa hawa wageni wa heshima. Watoto waliozaliwa bila virusi vya ukimwi licha ya mama zao kuishi na virusi hivyo.
More than 60 children who have successfully gone through the program and they are able to graduate. And we want to take this opportunity to thank the parents who have been able to work with these children through the journey to an extent leo tunawa graduate wakiwa HIV negative.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, kupitia hotuba yake iliyosomwa na naibu wake Ayub Savula, watoto hawa wangekuwa miongoni mwa watoto 3,500 wanaoishi na virusi vya ukimwi kwenye kaunti hii iwapo mikakati kabambe haingewekwa.
3 out of every 100 people in Kakamega live with HIV virus.
Kumbuka, hatustahili kuambukiza mwingine kama unajua uko na ugonjwa. Infecting an individual when you know you are HIV positive is criminal.
Means that we are all committed to sustaining our gains and basically ending HIV and AIDS as a public health threat.
Haya yanajiri huku kaunti ya Kakamega ikiorodheshwa ya 8 kati ya kaunti zilizo na kiwango cha juu cha maambukizi nchini Kenya, huku mila na tamaduni zikidaiwa kuchangia.
The country grid statistics for those infected na AIDS tuna contribute approximately 1.8%. Alafu new infection Kakamega County 2.7%. Iko juu.
We will need to evaluate the relation between our culture and HIV prevalence.
Umeze dawa vile umeulizwa umeze.
Violet Auma, TV47.